Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment.
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana kwa Dr. Yakut kwa ajili ya kupeana maarifa tofauti, na leo ni somo kubwa sana limekuja hapa kwa ajili ya mwendelezo ule ule wa kupeana maarifa tofauti. Na somo la leo litahusiana na mtu kuacha pombe kwa wale walevi ama wale wanywaji wa pombe na wanajaribu kuhangaika kutafuta namna ya kuacha inashindikana. Basi hii ni talasimu inayomfanya mtu aweze kuacha unywaji wa pombe. Naam, ni dunia iliyokuwa ngumu sana katika changamoto za mwanadamu kuishi katika jengo hili. Anakabiliwa na changamoto nyingi mpaka kuondoka katika ulimwengu huu, anakuwa ameshayafanya mambo mengi yaliyokuwa mabaya, mazuri na mambo ya ajabu, kiasi kwamba mpaka viumbe wenzetu huwaga wanatushangaa sisi mambo tunayokutana nayo, na mengine tunayakabili na mengine tunashindwa kuyakabili. Mtu akaanza mwenyewe kunywa pombe, lakini mwisho wa siku akashindwa kuacha kunywa pombe na akahangaika ili aweze kuacha kunywa pombe, lakini akashindwa kuweza kuiacha hiyo pombe yenyewe. Sasa pana namna mbili za huo unywaji wenyewe wa pombe. Mwingine anakunywa pombe kwa maana ya matakwa tu, aliiga ama alianza tu mwenyewe au mazingira, pombe ilikuwa ipo karibu, akaanza kunywa. Na njia hii wala haihitaji ubani wala haihitaji fusho la aina lolote. Hii ni njia tu ya kuacha kunywa pombe. Na mwingine anaweza akafanyiwa ubaya kwa maana ya kurogewa, ndio akawa anakunywa pombe, lakini si kwa hiari yake, akawa amepigwa, kwa lugha nyingine tunaweza kusema hivyo. Talasimu inayokuja inasema kwamba ukitaka mnywaji wa mvinyo atubie na aache kabisa kunywa pombe na afanye kusuluhisha masharti yake, basi na utachukua ni utamwandikia talasimu hii, kisha utaiandika na uifute kwa maji. Uifute kwa maji, kisha utampa mgonjwa wako huyo ama ndugu yako huyo ama mnywaji huyo ili aweze kuyanywa maji hayo. Basi hiyo itaamwachisha kunywa pombe haraka na atatubia, na itamfanya amchukie mnywaji pombe na aichukie na pombe yenyewe. Na hiyo ndiyo talasimu ya namba 132 inayoonekana hapo. Maneno hayo hayo unayoyaona hapo, muandikie mgonjwa wako au muandikie mtu wako katika karatasi nyeupe au katika sahani. Salamu, iandike hivyo katika karatasi nyeupe au katika sahani, mpe mgonjwa wako, ifute na maji, alafu utampa mgonjwa wako, atakunywa. Atakunywa, atakapomaliza basi mgonjwa huyu ama mtu huyu ataacha kunywa pombe. Hiyo ni njia nzuri ambayo imefanyiwa majaribio au imeshatengenezwa mara nyingi. Ni dunia ambayo ina changamoto nyingi. Jengo hili la dunia lina changamoto nyingi. Kila mtu anakunywa pombe au anafanya jambo la ajabu kwa namna yake. Mwingine wala hapendi, lakini anajikuta tu anafanya na anashindwa kujizuia kufanya. Muda mwingine hata majini pia huhusika katika kumfanya mtu anywe pombe. Siku za nyuma nilifundisha dawa ya kuacha kunywa pombe kwa kutumia shombo ya sangara. Kwa wale walionizingatia basi watakuwa wamenielewa. Talasimu imekuwa ni hii kama tulivyokuwa tukisoma. Ni talasimu ya namba 132. Nasema hii ni talasimu ya kumfanya mlevi kuacha pombe. Sawa. Anasema kwamba utakapolihitaji jambo hilo la kumzuia huyu mnywaji wa pombe ili aweze kuacha pombe, aweze kuiacha na pia atubie, yani afanye hivyo, aache kunywa, kwa maana kwamba atubie kabisa na aache hiyo kuinywa hiyo. Basi utaandika hii talasimu, utamwandikia mgonjwa wako huo katika na maji ya waridi na wino wa zafarani, kisha utafuta, yani baada ya kuandika hivyo utaweka maji ya kawaida kiasi na atakunywa mgonjwa wako. Basi kwa hakika ya hii njia ya talasimu hii itamfanya yeye aache kufanya hivyo, na atamchukia hata huyo mvutaji mwenyewe, mnywaji mwenyewe wa hiyo pombe atamchukia na atatubia, kwa maelezo ya Sheikh ambayo ameandika hapo katika hiyo anwani. Na talasimu ni hii kama ilivyo. Hii hapa ni unavyoiona, alifu twe khe dhali te alifu dhali khe, inakwenda mpaka dhali. Tena kwa utarudi tena katika dhali Utakwenda mpaka al-ghaini, mpaka ghaini, the, alif tena mpaka dhali, utaanza tena na the mpaka dhali. Maneno haya ambayo yameonekana hapa, hii ndio tarasimu. Kwa hiyo tarasimu utaanza hapa. Wa hadha huwa, na hii ndiyo. Kwa hiyo inaanzia hapa na inaishia hapa. Kwa hivyo utaiandika katika sahani iliyo ya udongo iliyokuwa safi au sinia iliyokuwa safi, kisha utatia maji kwa ajili ya kuifuta. Lakini mwandiko wake tumesema ni maji ya wardi kama inavyoonyesha. Yeye anasema kwamba utamwandikia hiyo na maji ya wardi, bima ilwardi, bima ilwardi hapa, wa zafarani hapa, na maji ya zafarani. Sawa, utaiandika hivyo kwa viungo hivyo ambavyo vimetajwa hapo. Kisha utafuta na atakunywa. Fa innahu yatubu, hakika ya huyo mtu atatubu katika unywaji wa hiyo pombe kutokana na dawa hii. Ni mujarabu fanya hivyo, inshallah Allah atamuafu mgonjwa wako. Shukrani.
Na nimesema njia hii wala haihitaji fusho wala haihitaji kuchoma chochote baada ya kuiandaa. Lakini kuna somo limepita la mtu kwa ajili ya kuacha pombe kama hili la kutumia shombo ya sangara pamoja na pombe yenyewe. Tafadhali, kama hii njia hii itakushinda ama haitokubalika katika akida yako au imani yako, angalia, rudi tena, kuna somo lipo la kwa ajili ya mtu mlevi kumwachisha pombe au mtu anayetaka kuacha pombe, njia gani azitumie? Kwa kutumia njia ya kutumia shombo ya samaki au shombo ya sangara, tayari tumeshaelezea katika masomo yaliyopita. Lilladhina ya'rifuna al-arabia, kwa wale wenye kujua Kiarabu wananielewa vizuri, wakiona tarasimu hiyo wanaielewa pasi na maelezo. Fanya hivyo inshallah Allah atakuafu. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii, kubonyeza notification, kulike pamoja na kucomment. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.